Ningewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana. Nembo Sanya.
Bwana kaka Aida, nembo ya mtaa Mo Town Sanya. Unaniona kabisa niko na mwanangu TX Dullah, mnyama kabisa.
Mnyama. Kama ushai kumwambia binti yoyote yule unampenda, alafu akakwambia ana mtu, mtu mwenyewe ndo mimi.
Mtu hatari. Bwana, leo tunalianzisha kama lilivyo. Tunafanyaje mwanangu? Maana leo shughuli iko kwako.
Sasa leo kazi nao mimi ubishi tu. Hatutoi hela alafu tunadai change. Ichukue hiyo.
Abdi Shoes, miguu mikali OG. Sema huu mguu kuna mtu inabidi aheshimiwe sana, mama watoto. Aliuleta ukaja ukafika. Sema miguu mikali unaipata kutoka kwa Abdi Sneaker pale mjini Kariakoo. Sogea pale kwa Abdi Sneaker, mcheki Instagram wa Abdi Sneaker, unapata viatu vikali OG kabisa Kinyamwezi. Sogea pale, pendeza vizuri kabisa, nguo kali kutoka kwa Oscar Fashion, miguu mikali kutoka kwa Abdi Shoes. Pendeza sasa kutoka kwa Oscar Fashion ili uenjoy maisha kutoka kwa Oscar Fashion. Unyama ni mwingi kabisa kutoka kwa Oscar Fashion. Au unasemaje?
Yeah, we keep it in touch.
Yeah man.
Tuko na maniga sana, sana na rekodi kabisa.
Yeah man, yeah man.
WCB angalia pale W hapa WCB babangu, inaonekana sio?
Kweli mwanangu, du noma. Huyu mwana hapo Ongea naye, anaitwa nani?
Ehe. Namuona mwanetu katoka kuhojiwa. Poa kwetu mambo vipi? Huyu bwana anaitwa bwana mjomba. Au vipi bwana?
Mjomba njoo huku.
Mjomba sogea kwa huku mjomba. Leo mimi tuna manigalichi au vipi?
Bwana ongea na mjomba.
Huyu sio mwana Dula nimekutana naye Dula huyu hapa.
Ah, kumbe unamjua?
Dadangu nampendaga Dula kichizi.
Ah, kumbe unamjua.
Sio Sio huyu.
Bwana twenzetu.
Eh bwana, huyu mjomba vipi? Mimi mbona simuelewi?
Wewe tabu nini mzee wangu? Hebu ngoja.
Ngoja basi kwanza.
Kakupa hela hajakupa.
Subiri kwanza.
Hajanipa. Sasa mbona unasema kama umempa hela?
Sasa unanyang'anya jezi. Kama mnaamua kuchukua hiyo 20,000 kwa sababu ya makamera yenu, mimi naita mwizi.
Huyu jamaa kampa hela.
Ngoja.
Acha.
Nimetoa hela bwana.
Hela hujanipa pesa ngapi?
Mimi chizi. Wewe unaona mimi chizi.
Hela wapi umempa nani?
Sijakupa 20,000 hapa.
Hujanipa pesa. Mimi nimeshika saa ngapi pesa?
Mimi nina gari. Hebu nisikilize. Mimi nina gari hii hapa. Gari inakula service shilingi ngapi? Kwani mimi ni wa kudhulumu shilingi 10,000?
Mimi naongelea biashara yangu. Mimi
Shemeji, mbona sikuelewi? Mbona begi unalo alafu ila yenyewe sipewi, alafu unaniletea mapicha picha.
sijashika pesa, mimi sio muuni, mimi nafanya kazi sio muuni.
Nisikilize. Mimi mwenyewe sio muuni. Yenyewe kama
Wa babu, mimi huyu aniibiki hivyo.
kaka utaondoka mitaa mingine sio mtaa wangu. Mimi simwachi huyu.
Ah, njoo bwana, mwache, njoo.
Ngoja.
Hivi wewe kwenye biashara yako ambayo unaifanya, tukio gani ambalo unalikumbuka ushakutana nalo kwenye biashara yako? Hizi mishemishe zako na uwezi kulisahau.
Tukio gani?
Share na sisi.
Ya, kugombana tu na wateja wangu naokutana naye, mtu anakuja anakuambia bwana nataka begi, alafu sometimes unakuta mtu kalewa anakuambia kaa hapo, alafu mnagombana yani katika maongezi yana matusi nini.
Kipindi kile cha mwanzoni mlivyokuwa askari labda akiwaona wanakimbiza, ushaikimbizwaga wewe? Hiyo ishakutokea?
Askari wepi sasa maana
Askari wale wanaowaruhusugi watu labda kufanya biashara sehemu fulani. Mgambo.
mgambo yetu kama ukitembea ukienda sehemu ambako tofauti na maeneo ambayo wanakataza unakimbizana, ila mi siwezi kukaa sehemu kama hizo sababu tegemea na rika yangu, sitaki kurukushana, ndio maana nazunguka tu.
Na mtaalamu.
Wewe unaweza ukatembea umbali gani?
Sorry kama mkubwa.
Itategemea nitakavyo na uchovu wangu mimi.
Unauza au wote mnashoot? Mbona kama ni ya zamani jipya kweli?
Mimi nauza mtumba
Hebu chomoa.
Yenyewe hiyo muungie brother. Kama hiyo bei gani?
hii 17,000,
Ya mwisho.
15, hii hapa 25.
Ngoja nichukue hii tu. Sema 15 mbali sana sasa.
15 hapo hiyo, yani usilalamike kwa sababu hiyo begi yenyewe unapata kidogo sana.
15 mwanangu, si unajua 10,000 10,000 mbili unarudisha.
10 haishuki chini ya 15. Yaani nimekuuzia hii yenyewe shusha weka shusha, kwa hiyo unaweza ukaweka chini baadaye tena
Sema huu mchanga kwa sababu mtumba.
Ongea naye.
sio fresh.
Jamani, niendelee hapa na watu wengine hapa.
Ah, wewe unaweza ukaendelea naye tu, mimi namalizana naye tu biashara hii. Hii kama naingilia na nini.
Sasa ungemalizana naye kwanza afu mimi ndio niendelee. Au usikate kwa sababu mimi ndashuhudia mtu mwingine ambaye anapita.
Shika basi na hii. Kwa hamna.
Hamna ndo hapo 15, sababu ni kuanzia bei ya chini sana, sitaki kwamba sijui 25 30. Utaje hiyo begi nitakuwa naipata faidaje mimi?
Sema sio kesi. Sio kesi, ngoja nichukue tu ili.
Bali
Aha. Maliza basi niondoke mimi.
wewe tu ukitaka
Eh?
mimi najua unanipa hapa sasa hivi au unataka kuna sehemu naenda kutoa.
Kaka, ina maana nalipa mara mbili tena?
Eh?
Samahani. Si umesema 15? 15,000.
Kwa hiyo
Kwenye 20,000 15,000 inarudi shilingi ngapi?
Mbona umempa hela wewe?
Ah kaka. Blaza samahani. Sijatoa, si nimetoa 10,000 mbili hapa.
Hujampa bana.
Mwacheni masiala bwana na nyie. Mbona mnataka?
Kazi mwanangu, tuko kazini hapa mwanangu.
Sawa nyie endelee. Blaza njoo kwa hapa, njoo kwa hapa. Samahani kidogo. Nyie inawezekana kama amuhusiki.
mjomba simuelewi.
Ah.
Wewe umempa hela sasa kwa sababu mimi nimemwacha kumuhoji ili.
Mwacheni bana. Watu sisi hatujachanganyikiwa kaka.
Ai, zee dunia na watu wa ajabu siku. Upo sawa kweli bro?
Unajua mimi sijajua kinachoendelea.
Si wengine hatujachanganyikiwa. Blaza samahani njoo. Ah, njoo kwa hapa, njoo kwa hapa, njoo. Ah, njoo
Amsikilize, msikilize.
Ah, njoo.
nisikilize. Blaza mimi sijakugea shilingi 10,000 mbili. Acha achana na masuala ya makamera na nini.
Mbona unanijia mapicha?
Eh?
Unajua nimechoka sana, alafu na mazingira yako unaoniletea mimi sielewi hata una.
Blaza samahani labda.
Kwani
Begi shilingi ngapi?
wote tunarudia tena mazingira. Tunarudia mazingira, si nimekuambia 18,000 mwisho 15.
Sasa haya kwenye 20,000 inatakiwa irudi shilingi ngapi?
Eh bwana, ni kama kuna hela nipewe, au mna kama hamna nipe hiyo begi nikafanye kazi.
Hicho mimi ndo najiuliza, hicho mimi ndo najiuliza.
Naona kama unanichosha. Unajua nimetembea umbali mrefu sana alafu sikuelewi.
Hebu nisikilize basi. Kaka, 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 hem njoo, njoo. Hem tusitaki kufikishana sehemu labda tofauti. Umeelewa? Wewe mimi nimefika nimeulizeje hapa?
Yeye kakwambia bei 18,000, bei ya mwisho 15,000, hela hujampa. Kwa kama unampa hela mpe.
Kaka, mbona kama mnataka kunidhulumu wanangu? Eh?
Sana ya kudhulumu.
Kwani nini inakuwa hivyo?
Eh bwana, huyu mjomba vipi? Mimi mbona simuelewi?
Wewe kavu nini mzee wangu?
Eh?
Mwacheni bana issue hizo bana. Hebu nisikilize.
Oa, sikiliza kaka.
Blaza njoo, blaza njoo, blaza njoo.
Sikiliza basi.
Blaza njoo.
Begi mbona sikuelewi?
Sasa
Mbona begi unalo alafu ila yenyewe sipewi, alafu unaniletea mapicha picha, unijui, sikujui, mbona ni hivyo?
kaka, kwa hiyo inachukuliwa 20,000 yangu na begi mwanangu.
Bwana ngoja hebu niacheni kwanza.
Mwache bwana. Wewe umempa hela saa ngapi?
Kaka, kaka. Hebu mwacheni hizo bwana. Mbona mnataka kuibia watu?
Sema muda mwingine kuna watu hii dunia kuna watu wengine ambao hawapo sawa.
Mbona mnataka kuibia watu? Yaani kaka unaondoka na hiyo hela?
Huyu hayupo sawa.
Huwezi kuondoka na 20,000 yangu kizembe mwanangu.
Wewe bro.
Blaza.
Bro njoo.
Blaza.
Wewe unamuelewa huyu? Huyu unamuelewa kwanza? Unajua mimi sijamuelewa. Hebu njoo tuelezee vizuri.
Mimi naomba hela yangu bwana. Mimi aki nani tena mimi napiga kelele. Mimi hamjanijua nyie. Mimi siibiwagi.
Achana.
Simuelewi. Simuelewi kabisa.
Nisikilize, mimi siibiwi mwanangu, mimi siibiwi.
Ngoja kwanza niacheni kwanza.
Kaka, kaka, kaka. Mimi siibiwi mwanangu.
Wewe hujui.
Mimi siibiwi. Yaani kama mbwai mbwai mwanangu, wewe huwezi ukaondoka na 20,000.
Hebu ngoja kwa ngoja basi. Wewe umempa hela gani wewe?
Kaka, nimetoa 10,000 10 hizi. 10,000 10 mbili. Mimi simwachi huyu.
Ah, njoo bwana mwache, njoo.
Ngoja.
Changamoto gani ambayo ushakutana nayo yani kindaki ndaki yani ambayo kwenye kazi yako huwezi kuja kuisahau?
Changamoto ambazo tunakutana nazo kwa mfano sisi machinga tunakutana na watu tofauti. Ina maana kwamba kuna mwingine anakuletea dharau yani ya mapema kwa sababu yeye ni mshikadau na kila kitu, anakuletea dharau kutokana na kazi yako.
Kwa hiyo sisi tunapiga harakati, unatokea mpaka wapi?
Hapa naziba mzee. Hapa nawazibia.
Mimi bwana maeneo yangu ndio haya. Mwenge hapa Mlimani, Mwenge, Sinza ndio maeneo yangu ambayo
Hem ngoja. Ngoja nakupigia mwenyewe, nakupigia mwenyewe.
Ya cycle yako inakuwa ile ile ya kila siku.
lakini omu Mbezi hapo.
Poa, ngoja nicheki nani.
Kimara.
Lakini hiyo Mbezi unaenda na gari, sio tena hapo sawa.
Na gari na gari na gari na gari.
Ndugu yangu tena ruti inakuwa ndefu.
Na gari na gari.
Kaka samahani, si nawaingilia hizi biashara.
So kwa hiyo tunawashauri nini? Inakuwaje mboi?
Unawashauri nini vijana wengine ambao pia wanafanya mishe zao na nini?
Hii inaendaje kwani?
Unajua hizi ni kazi. Mwingine anazichukulia kwamba hizi kazi labda hazifai, umeona?
Kaka. Sasa au niwaache muendelee na hiyo na hiyo. Tungetuseme chapa.
Nipe 18.
18. Acha masiara wewe, msichoka. 18 18 umuhimu kweli.
Nzito hizo jamaa yangu hizo.
Ah, masiara bwana.
Nzito, nzito sio zile tunakuzia 17 sio mbaya.
Hamna. 15 15 unaona uhakika.
Ile tena. Tayari hapo.
15 uhakika. Hapa fresh, hapa fresh.
Ngoja
Ngoja anirudishie change.
ngoja kwanza
Au mnaweza mkaendeleaga si?
kwanza nilipe tu kwanza. Kwanza nilipe hapo.
Asi ndo nasema mngeweza mngeendelea na interview, mimi nasubiriaga hiyo change.
Sibiria change si
Kaka, samani labda sijaelewa mimi. Hapa si mlikuwa mnafanya sijui ni interview sijui ni nini?
Ndio.
Si ndo nikaja na 10,000 mbili nikasema hizi jezi ni shilingi ngapi?
Amekupa hela?
Bado.
Basi siona kama umempa hela la.
Hebu jamani, kaka hebu samani. Hebu achana na masuala ya kamera, yanaweza kana anatutoa mchezoni. Umeshanielewa?
Ndio.
Si jezi umesema shilingi ngapi?
Jezi 17.
17. Mimi nimesema nina shilingi ngapi? Mimi nimesema shilingi ngapi ukate?
Kwanza umeniambia pale wakati tunazungumza na jamaa. Umeona? Hela hujanipa pesa nifikie mfano mimi sijashika pesa.
Ah. Ndo nimesemeje? Hebu toa kwenye yani hebu nisikilize bana. Mimi nilikuwa na hela nyingi, sawa? Hebu angalia, sawa? Mimi nilikuwa na shilingi ngapi hapa?
Mjomba.
Ngoja.
Huwezi kuniibia hivyo mjomba.
Kaka nyinyi ndo mnataka kuniibia. Hebu samahani, sawa? Ah, hebu ngoja basi kwanza.
Hebu ngoja.
Ngoja.
Kakupa hela hajakupa?
Subiri kwanza.
Hajanipa.
Sasa mbona unasema kama umempa hela?
Sasa unanyang'anya jezi. Subiri basi
Achia bwana nakuachia.
Hebu njoo.
kwanza.
Njoo.
Kaka.
Hebu njoo.
Achia, wewe usiniibia hivyo bwana.
Sasa mimi nisikilize.
Acha uni wewe.
Sawa. Kama mnaamua kuchukua hiyo 20,000 kwa sababu ya makamera yenu, mimi naita mwizi.
Huyu jamaa kampa hela huyu?
Ngoja. Hapa naita mwizi, mnanipa hiyo hela.
Acha uni bwana.
Wewe unashindwa kunirudishia change.
Wewe hujatoa pesa bwana, hela hujanipa, umempa pesa ngapi?
Nimetoa hela bwana. Mimi chizi.
Wewe hela wapi umetoa hela umempa?
Wewe unaponena mimi chizi. Kaka njoo, kaka njoo.
Umempa nani?
Sijakupa 20,000 hapa.
Hujanipa pesa. Mimi nimeshika saa ngapi pesa?
Oh jamani, hebu acheni basi. Acheni
Wewe umempa hela saa ngapi?
Lakini ya nini?
basi mambo hayo. Acheni mambo hayo mwanangu.
Ya nini sasa?
Akia nani mimi uondoke hapa. Ngoja. Ngoja.
Huyu jamaa kwani kampa hela huyu?
Yaani mimi siibiwi. Hebu uliza mtaa wote huu. Uliza, sikiliza.
Hela umempa nani? Mimi hela nimempa.
Nisikilize. Uliza mtaa wote huu.
Hajampa.
Hajanipa pesa na sijashika pesa. Wewe vipi?
Shauri yako, ngoja. Mimi nakwambia haki hebu
Ngoja
Vipi wewe?
nisikilize kakaangu.
samani, samani. Naomba niongee.
Eti kanipa 20,000 kanipa pesa ngapi?
Hebu nisikilize. Kaka, nisikilize.
Hebu njoo.
Sijashika pesa, sisi sio muuni, mimi nafanya kazi sio muuni.
Nisikilize. Mimi mwenyewe sio muuni.
Wewe vipi?
Wewe unaona umri huu wa kufanya vitu hivyo?
Ngoja wewe msikilize.
Wewe babu, mimi huyu aniibiki hivyo.
Yenyewe kama kaka utaondoka mitaa mingine sio mtaa wangu. Mimi nakwambia. Hebu nisikilize. Mimi akiondoka hapa mimi nahama mtaa huu.
Njoo tuongee.
Wewe nini wewe?
Kaka, uondoki.
Njoo bro.
Mimi sinakwambia.
Achana naye huyu.
Huwezi kuondoka kizembe wewe.
Tulia basi, mimi ndo nimemuita.
Wewe uondoke na 12,000 mtaani.
Sasa unamtisha nani?
Ongeeni, malizeni mnigee kati ya hela au t-shirt nyinyi mtaangalia wenyewe, ongeeni tu malizeni.
Sasa t-shirt gani kwani ume huko? Ah, ngoja.
Subiri kwanza kaka. Kaka ukiondoka mimi napiga kelele huwezi amini.
Nipigie kelele.
Ngoja. Sawa, nenda.
Achana.
Kaka unaondoka.
Ah, tulia bwana, tunaenda wote.
Kaka unaondoka. Haki ya nani tena anakujazia watu? Si unaonaga watu wanauawa kizembe tu. Sasa wewe ondoka.
Haya.
Wewe unaondokaje hatujamaliza? Wewe anaondokaje hatujamalizana?
Wewe unataka nini samani? Ngoja tumalizane hapa hapa.
Ndio nakwambia, hebu tusikilize, sawa?
Wewe unataka nini?
Acha mimi niingie hasara.
Tuongee kiutu uzima.
Acha mimi niingie hasara, sawa?
Tuongee kiutu uzima. Sawa.
Wewe.
Mimi naingia hasara, nisikilize. Nigie jezi.
Aje siwezi kukupa hujatoa pesa.
Sasa jezi anakupaje kati hela hajatoa? Au amekupa?
Oh kaka unanifanya chizi, sio?
Hajanipa pesa. Wewe hujanipa pesa.
Kaka hebu acheni hizo bwana.
Hebu mpe basi 10,000.
Hebu acheni hizo bwana.
Mpe hata 2,000 kwanza. Muongezee hata 2,000. Mpe basi.
Kaka mimi sio umri sio kuiba shilingi ngapi?
Hebu mpe basi hata 2,000.
Kwenye bajeti.
Oh, tuko live bwana, tunazingua bwana.
Haina shida, haina shida.
Wewe chips yai unafagilia?
Chips yai kwangu mimi yani sio sana. Inaweza ikatokea tu mwaka tu mara moja. Tunapenda sana ugali.
Hebu ngoja nakupigia.
Sawa eh? Yaani wali nao unatokea tu mara chache chache, lakini chips yai yani sio kitu cha kuonekana kina
Yes.
Cha muhimu sana.
virutubisho, sio cha muhimu sana.
Chief.
Wewe unafikiri cha muhimu?
So, uko naye?
Sasa kwa sababu mimi hapa ni biashara yangu, kwa hiyo maana yake ndio
Uko naye au sio biashara?
Hamna, siko nayo ndio.
maana lazima tena nikwambie kula
Nikajua mambo ya nani tu.
Oh, kitaji taulo. Haina shida, wewe chagua taulo.
Nikajua mpo kwenye mambo yenu bwana.
Jamaa tupo katika mahojiano.
Si unajua mambo ya tasnia ukisema uingilie unashangaa, unaingilia kwenye nani? Ili naendaje kwani?
9.
Watu tulikuwa tunazungumzia hapa kuhusiana na chips. Wewe kwa upande wako mtoto wa kiume kula chips ni sawa?
Ah, mimi mngeendelea kwanza manake niko na mambo yangu afu masuala ya kamera kidogo sio vitu vyangu.
Samahani.
Ningedili na biashara yeye.
Sawa, samahani.
Kwa hiyo hii hamna kidogo ambalo lina hii naona kama mtumba sana ile.
Hizi taulo nzuri.
Acha bwana.
Sure.
Hemu hii. Unajua sisi watu wananchi na sisi tunakoga na mbwembwe.
Hiyo 12.
Hii 12. Ah bwana, sasa zinapishanaje bei?
Angalia, angalia hiyo, angalia hiyo.
Kwa nini usikate?
Mzee, sisi tulikuwa tunataka tuondoke bwana. Kwa hiyo nafikiri
Ah, tuna maana mimi namalizia tu mara moja hapa, mnaendelea kidogo.
Hapo nimeshamaliza.
Ah, fanya hivyo bwana, serious sawa.
Sure.
Acha na ninyi muendelee huko na mambo yenu, sawa?
mnajuana kumbe?
Ah.
Tupo kwenye biashara maokoto.
Mambo yenu.
Ah, nikajua yaani mnavyoongea kama mnajuana, kwa hiyo nikajua ah, maokoto
Tupo kwenye maokoto.
Lazima tuzingatie.
muhimu. Shingapi hizo?
Sikiliza, kata 9,000. Kata 9,000.
Haya poa.
Nigie sasa hilo buku.
Haina shida. Sema mkuu.
Eh bwana. Eh bwana eh. Unajua alikuwa anapiga story na mzee wangu kidogo hapa akakutana na mtu wa biashara bwana.
Lazima watu wazingatie nani ofisi kwanza na nani.
Kwa hiyo nashukuru pia kupitia sisi pia akaweza
Lete buku.
Ah, eh?
kufanya biashara yake akaweza kuuza.
Bado hujanipa hela.
Ah, mzee wangu, ina maana interview ndo zinakuchanganya tena?
Ndio nipe hela.
Ah. Si ndio
Vipi?
Leta 1000.
kwani nimekwambiaje?
Leta 1000.
Au tunachanganyana hapa?
Tunachanganyana
Si nimekwambia kata 9,000.
Nipe 10,000 hiyo basi.
Ah, mzee wangu, ina maana mara mbili tena.
Samahani ndugu yangu.
Ah, mzee, hebu sikiliza basi bwana.
Twende hiyo.
Hebu acha bwana habari hizo bwana.
Atwende hiyo.
Umri wako sio kunifanyia vitu hivyo.
Kwani vipi?
Nimempa 10,000 sawa?
10,000 bado hujanipa bwana.
Ah, mzee wangu.
Sure tena.
Hebu acha bwana tusije tukafikishana.
Hamna bwana, hujanipa 10,000.
Kaka, Mimi ninazo nyingi pia.
Mimi nazo nyingi.
Umeona hapa?
Nazo nyingi.
Nimekuja hapa nimeichomoa 10,000 moja.
Bado hujanipa.
Hebu acha hizo bwana mzee wangu bwana.
Sure tena, sure tena.
Hebu makamera asituchanganye bwana, tusije tukavurugiana nani.
Basi hapana, hapana mwanangu, sijafikia hatua hiyo.
Amekupa hela kwani?
Eh?
Haujanipa hela.
Hebu kata
Umeniambia tu ndio hii kata shilingi 10,000. Fanya 9,000.
nimekwambia kata, kwani nisemesemaje?
Ngoja kwanza, sikiliza kwanza.
Si nimesema kata 9,000.
Sikiliza kwanza brother. Mimi biashara yani siko hivyo. Sawa? Yani siko hivyo. Naenda kwenye uaminifu.
Ah, jamani kwamba ndo tumechanganyikiwa kiasi hicho kweli?
Sure tena. Yani hamna. Yani mimi kwenye biashara yani siko hivyo.
Ah.
Uliposhika hii taulo, ulibeba hela mkononi?
Mimi nilikuwa na 10,000. Yaani 10,000 mimi nimekuja na 10,000 mkononi. Sasa itakuwa imepotelea wapi jamani? Ah.
Bado.
Hebu acheni hizo bwana.
Sure tena mwanangu, sina tabia hiyo.
Mimi sio wa kuiba shilingi 10,000 kweli bwana muda huu bwana.
Kweli kweli. Haujanipa hela tu. Kwa labda umetoa hela, umeirudisha mfukoni.
Ah, sio rahisi. Hela ilikuwa tofauti kabisa na hela zingine.
Basi mimi na uhakika kwenye mapatano wewe umefikia taulo shilingi 9,000. Sawa?
Unaelewa?
Mimi
Umenipa
Ah, kwanza unamuelewa?
nasikiliza, acha mimi nisikiliza mpaka mwisho kwa sababu
umefikia taulo shilingi 9,000. Sawa? Wewe ukaniambiaje? Naomba hiyo 1,000. Sawa? Mimi natoa hela yangu kwenye hela zangu ziliko, sawa? Nakupa wewe. Nimetoa shilingi 1,000 nakupa.
yaani hapo ndo alipochanganya, yaani alipo mix ni hapo tu.
Mimi sijamix.
Mimi kwa umri wako mzee wangu, sawa? Mimi
Sasa ngoja nikwambie. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi taulo zangu nilikotokea nazo zipo taulo 18.
18.
Sawa? Nilikotokea tangu nafungua biashara yangu zipo 18. Sawa? Kabla sijahesabu kama kwa leo umenipa hela, nahesabu taulo zilizokuwepo hapa. Sawa? Na hesabu taulo zilizokuwepo hapa.
Hemu hesabu tu twende sawa. Mimi acha niingie hasara mimi, kwa sababu mimi mzee wangu pia sipendi
Brother, shika hii. 1.
2
kelele.
Sawa.
3 4 5 6 7 8 9 10.
Sawa? 3, 4, 7, 8, 9, 10. Imetoka ngapi?
Imetoka hii hapa 11
Hii 11 imetoka 7.
Hii 11. Kumetoka ngapi?
7 18 jumla.
Zimetoka 7. Na hesabu hela iliyoko mfukoni.
Ah, upo sawa?
Naangalia hela yangu iliyoko mfukoni. Yaani kwa bei 10,000 nilizouza.
Ah, okay sawa.
Sawa? Kama itazidi hela ya kwake.
Sawa.
Okay sawa. Na kama hujampa,
Yaani
Yeah, tuhesabu.
wewe una shilingi ngapi humo?
Mimi mna hela nyingi tu, achana na umu, kuna umu.
Hebu nione.
Hizi umu.
Hebu nione.
Hela si hizi jamani, mimi hii ni laki.
Shilingi ngapi? Hebu hesabu.
Ngoja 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 twende sawa, ngoja.
ngoja kaka, wala tusende nani? 1 2
2 3 4
Hizi 9.
4 sawa.
5
Hii 5,
6
hii 6, hii ngapi?
yeah.
7.
6
7 hii. Kuna nyingine hapa nimeshakula.
Ah.
Sawa?
Sawa. Haya.
Hizi taulo. Unaona taulo? Ziko ngapi hizi shilingi ngapi?
Si ndio manake 7.
70,000.
70. Upo sahihi?
Shilingi ngapi?
70,000.
70,000. Na hizi taulo ziko ngapi? Ziko ngapi?
Ziko 11.
Yale mimi mshanivuruga mwanzoni, mimi mshanivuruga
11. Kwa nini zimetoka ngapi?
Zimetoka ngapi tena?
mwanzoni.
7.
7.
Umeelewa? Mmoja nipa hela brother.
Yampa bwana.
Mimi mshanivuruga mwanzoni.
Sure tena mimi
Faza,
Hebu hesabu hela zako.
sina tabia hiyo.
subiri kwanza, subiri kwanza.
Ngoja, hebu hesabu hela zako. Hebu hesabu hela
Hebu nisikilize kwanza.
Mimi
zako.
Mimi nina 90,000 humu.
nimekwambia kitu ilichokuwa nacho.
Na 90,000 humu itakiwa iwe laki. Hebu naomba zihesabu 1, 2, 3 4 5 6 7 8 9.
Basi utakuwa kuna sehemu utakuwa umechanganya.
10,000 yani nimechanganya wapi mzee?
Kwa sababu mimi nilikuwa na mzee.
Hebu sikiliza, nisikilize mzee wangu.
Kwani ngoja kwanza, angalia kilichofanyika hapa.
Mimi nina gari. Hebu nisikilize. Mimi nina gari hii hapa. Gari inakula service shilingi ngapi?
Brother, sikiliza, tuongelee, mimi tuongelee gari.
Sawa.
Mimi naongelea biashara yangu.
Naomba twende taratibu. Kweli mimi ni wa kudhulumu shilingi 10,000?
Mimi naongelea biashara yangu. Mimi sikiliza, mimi sina tabia hiyo.
Hebu kaangalia kwenye gari.
Umeelewa?
Sio rahisi.
Labda kama kuna sikiliza kwanza.
Acha mimi nikawahi mishemishe zangu, sawa?
Sasa sikiliza kwanza.
Mimi nasemaje?
Wewe nenda kwenye mishemishe zako, sawa? Lakini nini ninachokuomba?
Kachunguze.
Iache taulo. Biashara ya taulo tumemaliza.
Sasa hapo nakuwa nimeingia hasara hizi tatu. Na mimi biashara hii.
Hebu mwachie.
Wewe kaka, mimi nakuheshimu, sikujui, umeelewa?
Naomba.
Kaka mimi nawaheshimu. Mimi naomba niende.
Uende wapi?
Ngoja, lakini bro sikiliza.
Acha niende.
Lakini mimi umenielewa.
Mimi nimekufahamu. Ndio maana nimesema acha mimi niingie hasara.
Umenielewaje? Ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Wewe ulichonielewa, wewe ulichonielewa mimi umenielewaje?
Hebu mara moja tuliona.
Ulivyonielewa wewe. Yaani hivi vitu vya kawaida.
Sasa hemu unajua mimi hata familia ikisema inapita hapa, ikisikia mimi nabishana 10,000 kisa hili taulo, akia nani nitaonekana nimechanganyikiwa sasa.
Mimi nasemaje?
Mimi nitalipa hii.
Labda brother, labda kuna sehemu labda
Nitakulipa.
Sawa, ndio maana nasema kama
umekosea.
Hii iache. Si hatukuuzii.
Yaani brother kuna sehemu labda umekosea. Yaani kwa maana labda ulishika hela mkononi. Sawa, lakini hela imefanya nini? Imedondoka.
Mzee, we mwache, mimi nitamalizana naye.
Umeelewa? Yaani hili sasa Sikiliza brother.
Mimi nitamalizana naye. Hamna shida.
Unasikia?
hebu njoo basi, hebu sikiliza, wewe lipia kama unalipia, acha.
Gari.
Wewe lipia hiyo elfu ngapi? Sawa?
Nitamalizana naye, achana naye.
Huyu hawezi, wewe huwezi kulipia. Sawa? Wewe huwezi kulipia.
Sasa mimi nitaondokaje?
Mzee, njoo bwana.
Acha tu mimi nichukue, acha nitoe hela mbili sasa. Acha niingie hasara mara mbili. Shika hii, naomba buku lile.
Haya, haina shida.
Nigie buku. Acha tu niingie hasara.
Hasara gani?
Sasa hilo linawahi kuchafua hata hili tu.
Mzee bwana tuko naye bwana, tuko
Acha tu mimi niingie hasara.
Mko naye?
tunashuti bwana. Bwana tuko tunakupima kwanza kidogo jinsi gani changamoto za kibiashara mnaweza mkakutana nazo bwana.
Acha tu mimi niingie hasara. Acha mimi niwe nimeingia hasara. Naomba buku mimi nikapumzike.
Amwachie tu hilo buku.
Hiyo issue ya kushuti na nini?
Amwachie bwana hilo buku.
Mimi mnashuti.
Wewe mzee hilo buku baki nalo bwana.
Mnashuti.
Kazi hapo.
Moko.
Amo bebe. Amo bebe.
Sauti sasa.
Nizika. Amo bebe.
Amo bebe, amo lede, nimenizjeka, imenishika. Amo bebe, kama mtoto nashika mchana, jinsi kutazama jina na wewe na kupendana, fata mi nikawakata.
Akawakata. We ukawakacha.
Mina we, mina, mina we.
Oh yeah.
Pepo
Ya kutamani tamani vihela nakemea pepo ya kutamani tamani vishopo vyao Mara
vyao, pepo vyela vyao.
Mara ngapi bebe umelia na nibembeleza kama mtoto eh.
ngapi
Ukilia na kubembeleza we mwenyewe hawajui tu ni wangu ndiye mambo mamu njeni chini yangu nipunguzie.
Ni chacha na wewe ukawa kacha. Minawe, minawe, mina, minawe.
Da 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 da.
Ta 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 la la.
Yes, bana inakuwaje? Naitwa Mo Town Sanya, nembo wa mtaa. Bana kaka, aida yetu bado tunaendelea, acha uongo au sio? Track jipya la Alikiba limetoka sasa hivi. Afu Kiba humo ndani kaimba Kiingereza tu. Hit song yani international kabisa. Lakini ile goma la mwanangu Trey Songz linaitwa Slow Motion. Sasa nataka nikawasikilizisha wasikiaji, afu niwaambie ngoma ni ya Alikiba ametoa mpya kali, kaimba Kiingereza, ila ni ngoma ya Trey Songz inaitwa Slow Motion. Slow Motion. Let's go.
Elewa, yeah.
Alikiba kama Alakeli
Unaona
Da, mimi sina la kusema, mimi naona ni unyama ni mwingi yani, anatisha yani. Anatisha.
kapatia Kiingereza?
Kapatia yani, afu ngoma kali kishenzi yani. Hauna naambiaje ndugu yangu?
hiyo, yani kapatia kaenda mwendo kama wa Alakeli, lakini Kiingereza situjui kama kapatia au hajapatia sana, kwa sababu sisi hatujaenda shule. Yani kaenda vizuri kama Alakeli fulani, lakini Kiingereza sana sisi kimetupitia mbali.
Alikiba unamwambiaje?
Kwa Alikiba. Alikiba kaenda vizuri mamelodi yake, kajitahidi sana, azidi kiwango, kaenda juu nyimbo hii kaka. Yani kaimba vizuri sana.
Ya kusema ukweli hapo kikubwa akaze. Azidi kuongeza ubunifu awe nao. Unaona Alikiba namkubali sana, ni mwanangu sana. Nafuatilia nyimbo zake hapa na pale na nini, ila azidi kuongeza. Unaona, kwa sababu kuna vitu vinahitajika.
Huyu Alikiba Alakeli.
Mjomba ndo sauti yake hapo.
Kama Alakeli kaimba melody yake, si unajua?
Sema kama kabadilika.
Kaimba vizuri, kabadilika kama sio yeye. Kama sio yeye. Mtu kama hujaambiwa huyu Alikiba, kwanza ukisikiza nyimbo tupu haujui.
Kwani imetoka lini jomba?
Hata mwenyewe nyimbo ingepigwa singejua, labda tuone kwenye video.
Alikiba tunataka endelee na melodi hiyo hiyo. Tumeipenda sana sisi kama mashabiki wa Alikiba.
Katoka tofauti na watu wengine, kajiongeza mfumo wa kwake peke yake.
Ukisikiliza bila kuambiwa unaweza kujua Alakeli. Iwe sikize nyimbo sana. Alakeli mimi si nimekwambia tangu na nioji. Mimi si nimekwambia
In slow motion.
Bwana, hiyo ni ngoma mpya ya King Kiba, Slow Motion, au sio bwana wanangu? Chupa inabidi ishutiwe hapa hapa Bongo.
Chuma itabidi ishutiwe hapa hapa Tanzania nchini kwetu. Kuna sehemu nzuri na kuna sehemu nzuri za kujidai zaidi.
Nakubali mboe. Bwana wanangu, au ulikuwa unasemaje tajiri? Chupa hilo la Alikiba, umelisikia goma la Alikiba hilo?
Ala ukweli mwanangu, yani bwana lo sipingi mwanangu yani. Kwa hiyo swala hilo mwanangu, sipingi kabisa yani mwanangu, namkubali vibaya mno Kiba.
Kwa hilo goma lake inabidi alishuti hapa hapa.
Alo mwanangu, yani itakuwa zaidi aje kushtua mabibo mwanangu yani. Yani aje sisi wana kama wana atuone na vile tumuone na sisi tuonekane.
Slow motion hiyo.
Alo so poa mwanangu, yani shamba mwanangu kama lile mwanetu lile mwanangu mtu sumu baba. Ah noma.
Nakubali baba. Slow motion ulisikia ukiwa na wana au ulikuwa unalisikia vibe tu mwenyewe mwenyewe?
Amna, mimi nimesikia kwenye simu. Si unajua kwa sababu mimi simu yangu mimi sina kwangu kila ngoma mpya inayoingia lazima inakuwa inapiga kelele inaonyesha.
Ulivyolisikia slow motion kwa mara ya kwanza kaimba Kiingereza tu humo Kiba. Ulionaje?
Kwanza mimi mwenyewe sikujua kama Alikiba. Kwa sababu jinsi ilivyotoka ngoma sijajua kama Alikiba. Nimeona tu Alikiba pale imeandikwa, lakini ngoma hapo unaangalia Kiingereza kingi, lakini sijajua kama wao kwa Alikiba. Natakiwa naimba Kiingereza kama hivyo na kwa ngoma inapenya moja kwa moja.
Kwa slow motion umelikubali.
Slow motion nimekubali sana na ngoma kali sana vibaya mno.
Yes, bana mimi ninafikiri nimalize hapa nilipoishia, maana nikiendelea naweza nikapigwa. Nimependeza hivi na nguo kali kutoka kwa Oscar Fashion. Lakini sasa kodi haziwezi zikawa kali za juu kutoka kwa Oscar Fashion, afu miguu siipate kutoka pale kwa Abdi Shoes. So mimi nakukumbusha kwamba Abdi Sneaker sasa unamcheki pale Instagram Abdi Sneaker, unaagiza kiatu popote pale ulipo afu analeta. So miguu mikali izingatiwe kutoka kwa Abdi Sneaker. Oya, punguza kuvaa mifuko, maana mfuko unajua Tandika tu, shughuli hauna. Bwana, kwa leo Baba Naya, Amosi, Israeli, Uncle P, Jako, TX Dullah ametisha, ila wana ni waongo mwanangu. Alikiba ngoma ya nani Trey Songz afu anasema ya kwao bana.
Oya, isho ni hatari sana, isho ni hawana bwana. Aya, isho ni ya mtaa bwana, isho ni ya kijanja sana.
Kama nisingewasha Wasafi TV ningejilaumu sana. Hivi ni kweli show inayobamba sana. Jumanne saa 3 usiku wote tunakutana. Hivi unajua kuwa pia mtaani kuna vipaji? Nasikia ne, nasikia ne, nasikia ne, nembo ya mtaa ndo hosti bwana.
Nembo